Hebu inua sauti yako kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Hatuna dawa yoyote ya kuweza kutusaidia katika janga hili la ugonjwa huu wa corona. Jana nilikuwa nasoma nikaona watu wanapost kwenye mitandao kwa habari ya COVID katika nchi yetu. Hebu inua sauti yako, inua sauti yako kwa ajili ya taifa hili teule, juu ya taifa hili teule la Tanzania. Yu wapi Mungu aliyelilinda taifa hili katika awamu ya mara ya kwanza? Yu wapi Mungu aliyelitetea taifa hili? Yu wapi Mungu aliyetutetea mara ya kwanza? Where is our Lord? Where is our Lord? Where is our Lord? Where is our Lord? Yuko wapi Mungu? Yeye aketie mahali palipoinuka. Yeye ndiyo Mungu wa taifa hili. Yeye ndiyo Mungu tuliyemuomba hata awamu ile ya kwanza, awamu ambayo mataifa walituambia tutaamka asubuhi tutakuta ndugu zetu wameanguka nje, familia zitaparanganyika, watu watadondoka, watu watakufa. Lakini Mungu tuliyemuitia, Mungu tuliyemuitia juu ya taifa hili, yu wapi hata sasa? Yu wapi hata sasa? Yu wapi hata sasa? Yeye ambaye mkono wake si mfupi hata ushindwe kuokoa, sikio lake sio zito hata asitusikie asubuhi ya leo, katika jina la Yesu. Yeye alituonea huruma mwingi, alijua hatuna dawa nyingine zaidi ya damu ya korobo siti ya bosa amandoroti kabozadaya rokota ya basekia rokoradaya bashikilikara korimanda radia. Mungu, tunaomba rehema juu ya ardhi hii, tunaomba rehema juu ya ardhi hii. Pale tuliposahau wema wako katika taifa letu, tuliposahau fadhili zako na ukarimu wako, uturehemu sawa sawa na mapenzi yako. Asubuhi ya leo, rehemu nchi hii, rehemu wilaya, mikoa, rehemu vijiji, tarafa, majimbo, kata, kila mahali e Bwana palipo na hao watu wetu wa Tanzania, ni sisi Mungu tuko mbele ya uso wako. Rehemu nchi yetu, rehemu nchi yetu. Hatuna dawa nyingine zaidi ya damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, rehemu nchi hii na maambukizi ya huo ugonjwa. Rehemu taifa hili na maambukizi ya huo ugonjwa. Rehemu e Bwana, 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 rehemu taifa hili e Bwana. Tauni inayoitwa corona isitufuate, tauni inayoitwa corona isitumalize, tauni inayoitwa corona isitumalize wala isitufuate sisi na nyumba zetu, tusipungukiwe hata na mmoja, hata mmoja kwenye nyumba zetu asiondoke. Jorobosataradia karabashekiri rikorobosia rataya basia rikorabashikaradaya. Rehemu e Bwana, rehemu familia zetu, rehemu watoto wetu wasomao mashuleni, rehemu makusanyiko yote. Karabosharabosia, kwa damu yako ya rehema urehemu, kwa damu yako ya rehema utukumbuke, kwa damu yako ya rehema utuponye Bwana. Kumbuka wazee wetu, umri ulioenda, ugonjwa huu usianguke juu yao, ugonjwa huu usianguke juu yao, maambukizi haya yasiwe juu yao Bwana. Wasife kwa kutaabika, wasife kwa kulalama. Yekoroboshira rataya, rehemu mwenye miaka 50, miaka 40, miaka 30, miaka 20, miaka 10 na kushuka chini, umri wote urehemu, umri wote urehemu, na mkono wako ulio hodari uinuke utukinge, uinuke utuponye. Ipeleke damu ya Yesu huko mahospitalini, juu ya madaktari wetu wenye wakati mgumu mahospitalini, wanakutana na wengi kuwahudumia. Peleka damu ya Yesu mawodini. Hatuwezi kukwepa kwenda hospitalini, hatuwezi kukwepa. Yoratia basaya, rehemu Bwana mazingira ya hospitali zote, Rehemu Bwana mazingira yote, rehemu huko hospitalini, warehemu madaktari, manesi, wauguzi wote mahospitalini, kuanzia walinzi wa getini, makorobashara wote Bwana, uwarehemu na kuwaponya, uwarehemu na kuwaponya, uwarehemu na kuwaponya, uwarehemu na kuwaponya, uwarehemu na kuwaponya. Nyosha mkono wako juu. Mungu wa haki, ni uzao wako ulionunua kwa damu ya thamani. Haukununua kwa vipande vya fedha. Laiti wangenunuliwa kwa vipande vya fedha, wangeishi chini ya mikono ya mwanadamu, lakini ulionunua kwa damu ya thamani. Yuda alijaribu kwa fedha, alishindwa, lakini Mungu ulitununua sisi taifa teule kupitia damu yako ya thamani, damu yako ya thamani, damu isiyo na grupu O wala A wala B, damu iliyo maalum kwa ajili ya watoto wako. Itufunike na kutulinda kwenye mipaka ya nyumba zetu, kwenye mipaka ya nyumba zetu, kwenye mipaka ya nyumba zetu, wanaotumia usafiri wa umma, wanaotumia usafiri binafsi, popote Mungu miguu yetu itakapokanyaga. Ni vigumu sisi Mungu, ni vigumu sisi pasipo wewe. Maana imeandikwa, we Mungu usipolinda mji, wakeshao wafanya kazi bure, wakeshao wafanya kazi bure. Hatuwezi tukajilinda kwa namna ifaayo sana, maana wako waliojilinda lakini wakajikuta wameanguka. Lakini walipokukimbilia wewe Bwana, uliwarehemu na kuwausuru na kuwakomboa. Utukumbuke na sisi na nyumba zetu, e Bwana. Likumbuke kanisa lako popote lilipo, uwatendee yaliyo mema, uwalescue na adha hii na dhiki hii ya ugonjwa huu, na damu yako ya thamani ituponye zaidi, e Bwana. Tusizike kwenye nyumba zetu, e Bwana, tusizike katika nyumba zetu, tusiondokewe na ndugu zetu. Uwalinde na mkono wako ulio hodari, maana tuko tayari kuwazika kabla hawajamaliza kazi uliyowaitia. Hata wazee wetu nao tunawahitaji, maana hekima zao na busara zao zina nguvu kwenye safari hii uliotupa ya maisha. Na wao walinde, na wao wakinge, na wao waponye, waliishi kusudi lako. Wala mgonjwa huyu anaitwa corona hasiwe sababu ya wao kuanguka, katika jina la Yesu.